Israeli yashambulia mji wa kihistoria wa Baalbek nchini Lebanon. Mashambulizi ya Israeli yamesababisha watu 19 kupoteza maisha wakiwemo wanawake 8 karibu na mji wa Baalbek mashariki mwa Lebanoni. Wizara ya afya ya nchi hiyo imeripoti habari hiyo. Hilo limejiri saa chache baada ya makumi ya maelfu ya wakazi kukimbia kutoka maagizo yaliyotolewa ya kuwahamisha yaliyotolewa na jeshi la Israeli. Meya Mustafa Ali Sheri alisema zaidi ya mashambulizi 20 yameripotiwa Jumatano alasiri katika eneo la Baalbek na matano ndani ya jiji lenyewe ambalo kuna jumba la hekalu la kale la Kirumi lililotambuliwa na UNESCO. Jeshi la Israeli lilisema kuwa limeshambulia vituo vya amri na udhibiti wa Hezbollah na miundombinu huko Baalbek na Yebatra kusini mwa Lebanon. Jeshi pia lilisema lililenga vituo vya mafuta vya Hezbollah katika bonde la Bekaa ambako Baalbek ipo maeneo hayo. Alikutoa maelezo yoyote, lakini shirika la habari la serikali ya Lebanon ilisema matanki ya dizeli yalipigwa katika mji wa Darusi, ambapo bwana Sheri alisema picha zinaonyesha moshi mwingi mweusi ukipanda angani. Mashambulizi hayo yamekuja huku katibu mkuu mpya wa Hezbollah alisema kundi hilo litaendelea na mpango wake wa vita dhidi ya Israel chini ya uongozi wake, kwamba alitadai kusitishwa kwa mapigano. Akizungumza siku moja baada ya uteuzi wake kutangazwa na Asimu Ausim, alisema anafuata ajenda ya mtangulizi wake Hassan Nasrallah ambaye aliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli mjini Beiruti mwezi uliopita. Ni taarifa kutoka nchini Israeli. Hatimaye mashambulizi ya Israeli yamesababisha watu 19 kupoteza maisha wakiwemo wanawake 8 karibu na mji wa Baalbek mashariki mwa Lebanon. Wizara ya afya ya nchi hiyo imeripoti habari hiyo. Marekani watoa kauli, wanajeshi wa Korea Kaskazini wanavalia sare za kijeshi za Urusi. Mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Korea Kusini Lloyd Austin na Kim Yong walifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Washington, Marekani, wakizungumza juu ya Korea Kaskazini, hasa utumiaji wake wa wanajeshi kwenda nchini Urusi, ambapo Moscow na Pyongyang hawakatai hatua hiyo, ingawa hawakubali moja kwa moja. Waziri Austin alisema wanajeshi wa Korea Kaskazini walitumwa nchini Urusi wamebadilika na kuanza kuvaa sare za kijeshi za nchi ya Urusi. Taarifa iliyotolewa mapema Jumatano kwenye kikao cha Baraza la Usalama la Kitaifa la Korea Kusini. Waziri Austin pia alisema hata kwa msaada wa Korea Kaskazini, Urusi haitaishinda nchi ya Ukraine. Marekani na washirika wake watahamasisha Pyongyang kutokutumia wanajeshi yao katika shughuli za kijeshi, lakini aliweka bayana kuwa hii inaweza kutokea. Hata hivyo, Kim Yong alitoa wito kwa Korea Kaskazini kuondoa mara moja wanajeshi wake wote kutoka nchini Urusi. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Korea Kusini Lloyd Austin na Kim Yong walifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Washington, Marekani, wakizungumza juu ya Korea Kaskazini, hasa utumiaji wake wa wanajeshi kwenda nchini Urusi, ambapo Moscow na Pyongyang hawakatia hatua hiyo, ingawa hawakubali moja kwa moja. Taarifa kutoka nchini Ukraine. Hatimaye Ukraine inarudi nyuma kimapigano kutokana na ukosefu wa wanajeshi. Rais Zelensky amesema kuwa nchi yake ya Ukraine inarudi nyuma katika vita yake na Urusi kwa sababu ya ukosefu wa wanajeshi. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Hatimaye rais wa Ukraine ametoa kauli, Ukraine inarudi nyuma kimapigano kutokana na ukosefu wa wanajeshi. Katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha michezo na burudani, leo hii inawaletea msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania, NBC Premier League, ikiwa kinara ni Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye akiwa amekwisha cheza michezo 8 na akiwa ameshakusanya pointi 24. Nafasi ya pili imekwenda kwa Singida Black Stars FC wakiwa wamekwisha cheza michezo 9 na pointi walizokusanya ni 22. Nafasi ya tatu imebaki pale jijini Dar es Salaam kwa Simba Sports Club, yeye akiwa amekwisha cheza michezo 8 na pointi 19 ndizo alizokusanya. Nafasi ya nne imeenda kwa Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi, hawa wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 9 na pointi 18 ndizo walizokusanya.
Nafasi ya tano imekwenda kwa Singida Fountain Gate, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 10 na pointi 17 ndizo walizokusanya. Huku nafasi ya sita imekwenda kwa Mashujaa Miamba kutoka mwisho wa reli Kigoma huko wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 8 na pointi 13 ndizo walizokusanya. Nafasi ya saba imebaki katikati ya jiji la Dodoma wakiwa wamekwisha cheza katika michezo yao 10 na pointi 13 ndizo walizokusanya. Nafasi ya nane tunawakuta ni Wagosi wa Kaya Coastal Union, wao wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 10 na pointi 11 ndizo walizokusanya. Huku nafasi ya tisa tunamkuta ni KMC, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 9 na pointi 11 ndizo walizokusanya. Nafasi ya 10 iko kwa Tabora United, yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake 9 na pointi 11 ndizo alizokusanya. Huku nafasi ya 11 iko kwa JKT Tanzania FC akiwa amekwisha cheza michezo 9 na pointi 10 ndizo alizokusanya. Nafasi ya 12 yupo Namungo FC akiwa amekwisha cheza michezo yake 9 na pointi 9 ndizo alizokusanya. Huku nafasi ya 13 tunamkuta ni Tanzania Prison FC akiwa amekwisha cheza michezo yake 9 na pointi 7 ndizo alizokusanya. Nafasi ya 14 tunaruka paka kule Bukoba, Kagera Sugar akiwa amekwisha cheza michezo yake 9 na pointi 5 ndizo alizokusanya. Huku nafasi ya 15 tunatoka paka jijini Mwanza tunamkuta Pamba Jiji FC akiwa amekwisha cheza michezo yake 10 na pointi 5 ndizo alizokusanya. Nafasi ya 16 na wa mwisho katika msimamo mzima wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Nafasi ya mwisho ya 16 imekamatwa na KenGold FC akitokea huko jijini Mbeya, yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake 10 na pointi 5 ndizo alizozikusanya. Ni msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Kinara mpaka sasa hizi ni Dar es Salaam Young Africa akiwa hajafungwa mchezo yoyote. Yeye katika michezo yake 8 Dar es Salaam Young Africa ameshinda michezo yote na akiwa amekusanya pointi zote 24. Nafasi ya pili tumemkuta ni Singida Black Stars FC akiwa amekwisha cheza michezo yake 9 na pointi 22 ndizo alizokusanya. Huku nafasi ya tatu ni Simba Sports Club yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake 8 na pointi 19 ndizo alizokwisha kusanya. Nafasi ya nne ni Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi, hawa wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 9 na pointi ni 18 ndizo walizokwisha kusanya. Huku nafasi ya tano ikienda kwa Fountain Gate akiwa amekwisha cheza michezo yake 10 na pointi 17 ndizo alizokusanya. Nafasi ya sita tumemkuta Mashujaa kutoka huko Kigoma, yeye kaisha cheza michezo 8 na pointi 13 ndizo alizokusanya mkononi. Huku nafasi ya saba tunamkuta ni Dodoma Jiji FC akiwa amekwisha cheza michezo yake 10 na pointi ni 13 ndizo alizokwisha kusanya katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Nafasi ya nane tumemkuta ni Coastal Union FC mgosi kutoka Tanga, kwa yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake 10 na pointi ni 11 ndizo alizokusanya. Huku nafasi ya tisa tumemkuta ni KMC FC akiwa amekwisha cheza michezo yake 9 na pointi 11 ndizo alizokusanya. Nafasi ya 10 tumemkuta ni Tabora United walina asali kutoka Tabora, hawa wakiwa wamekwisha cheza wenye michezo yake 9 na pointi 11 ndizo walizokusanya. Huku nafasi ya 11 ikienda kwa wanajeshi wa JKT Tanzania FC wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 9 na pointi 10 ndizo walizokwisha kusanya. Huku nafasi ya 12 ikidondoka Ruanga huko Namungo FC wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 9 na pointi 9 ndizo walizokusanya. Huku nafasi ya 13 ikifika kwa Tanzania Prison FC michezo yao 9 na pointi 7 ndizo walizokusanya. Huku nafasi ya 14 ni Kagera Sugar FC akiwa amekwisha cheza michezo yake 9 na pointi 5 ndizo alizokusanya.
Na nafasi ya 15 imedondoka kwa Pamba Jiji, yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake 10 na pointi 5 ndiyo amekwisha kukusanya, na wa mwisho ni KenGold FC akiwa na pointi zake 5 katika michezo 10 aliyokwisha icheza. Ni ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania NBC Premier League. Kinara ni Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye akiwa na pointi 24, Singida Black Stars akiwa na pointi 22, Simba Sports Club pointi 19, Azam FC pointi 18, Singida Fountain Gate pointi 17, Mashujaa FC wakiwa na pointi 13, Dodoma Jiji akiwa na pointi 13 na Coastal Union Mgosi kutoka Tanga yeye akiwa na pointi 11, KMC FC akiwa na pointi 11, Tabora United pointi 11. Nafasi ya 11 iko kwa JKT Tanzania yeye akiwa na pointi 10, huku nafasi ya 12 ikienda kwa Namungo FC akiwa na pointi zake 9. Tanzania Prison FC nafasi ya 13 na pointi zake 7. Kagera Sugar nafasi ya 14 na pointi yake ni 5, na Pamba Jiji ni nafasi ya 15 na pointi zake ni 5, na KenGold akiwa mwisho kabisa katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. KenGold FC yeye akiwa nafasi ya mwisho na amekwisha cheza michezo yake 10 na pointi 5 ndizo alizonazo mkononi. Ni ligi kuu ya soka nchini Tanzania NBC Premier League, kinara bado ni Dar es Salaam Yanga Afrika. Ligi inaendelea, ligi ni ngumu. Dar es Salaam Yanga Afrika amekwenda kileleni moja kwa moja. Nani atamtoa hapo? Atapoteza pointi wapi? Tusubiri tuone katika mechi zinazokuja, ila kwa sasa kinara wa ligi kuu ya nchini Tanzania ni Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake 8 na pointi ni 24 ndizo alizokusanya, akifuatiwa kwa karibu kabisa na Singida Black Stars katika nafasi ya pili, yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake 9 na pointi ni 22 alizokwisha kusanya, huku Simba Sports Club nafasi ya 8 na pointi 19 ndizo alizokusanya, na Azam FC wako nafasi ya 4 na michezo yao ni 9 na pointi 18 ndio walizokwisha kusanya, huku Fountain Gate akiwa kashika nafasi ya 5 katika michezo 10 aliyokwisha cheza ameshinda na akapata pointi zake 17, na Mashujaa kutoka Kigoma nafasi ya 6 wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 8 na pointi 13 ndizo walizonazo mkononi, huku Dodoma Jiji akiwa amekwisha cheza michezo yake 10 pointi ni 13 alizonazo mkononi. Coastal Union michezo yake 10 pointi ni 11. KMC FC michezo yake 9 na nafasi iko ya 9 na pointi alizokusanya ni 11, huku Tabora United akiwa amekwisha cheza michezo 9 na pointi 11 ndizo alizokusanya, huku JKT Tanzania akiwa amekwisha cheza nafasi yake ni ya 11 na michezo 9 amekwisha cheza na pointi alizokusanya ni pointi 10. Nafasi ya 12 iko kwa Namungo FC katika michezo 9 na pointi 9 ndizo alizokusanya, huku nafasi ya 13 ikidondoka moja kwa moja kwa Tanzania Prison michezo 9 pointi ni 7, na Kagera Sugar nafasi ya 14 katika michezo 9 aliyokwisha cheza na pointi ni 5 ndizo alizokusanya, huku Pamba Jiji katika michezo 10 aliyokwisha cheza pointi 5 ndizo alizokusanya, na KenGold FC katika michezo yake aliyocheza ni 10 na pointi alizokusanya ni pointi 5 tu. Tukutane tena katika wakati mwingine, kipindi kingine. Shukrani sana.